Ninachoweza kusema ni kwamba tangazo langu la kurudi nyumbani halijashitua watu wengi. Kwa taarifa nilizonazo, limefurahisha watu wengi sana. Na swali lako ni kwamba kitu gani kimebadilika? Kuna mambo yamebadilika kidogo. Moja, serikali ilitoa kauli bungeni mwaka jana kwamba turudi nyumbani sisi tuliokimbilia nje kwa kuhofia usalama wetu, kwa sababu tutakuwa huru, tutakuwa salama tutakaporudi. Na hiyo kauli ya serikali bungeni ilifuatia mazungumzo yangu na Rais Samia Suluhu Hassan ya tarehe 17 Februari ya mwaka jana hapa Brussels, wakati alipokuja kwenye mkutano wa wakuu wa nchi za Afrika na wakuu wa nchi za Ulaya. Kwa hiyo kuna ahadi ya rais na serikali yake kwamba turudi tutakuwa salama. Lakini muhimu zaidi, kama mnavyofahamu, takriban wiki mbili zilizopita rais ametangaza kwamba vyama vya siasa vya upinzani vinaruhusiwa sasa kufanya mikutano ya hadhara kama ilivyo katika sheria za nchi yetu. Rais ameondoa zuio haramu la mikutano ya hadhara ambalo limedumu kwa takriban miaka 7 tangu Februari 2016 wakati wa utawala wa marehemu Rais Magufuli. Kwa vile rais amesema mikutano ya hadhara inaruhusiwa, na vile vile amesema kwamba majadiliano kuhusu mwafaka wa kitaifa na mabadiliko makubwa ya katiba na sheria za nchi yetu ili kuipa nchi yetu katiba mpya ya kidemokrasia yanaanza, nimeona ni wakati mwafaka wa mimi kutangaza kurudi nyumbani.